Baba, nashukuru kwanza ulivyorudi salama. Hapa kuna matatizo ya mdogo wako hapa. Na kila kitu tunachomwambia mimi na mamake haelewi. Tunaomba utuulizie huyo mtoto. Ana kauli yake moja, anasema si hatuamini kama mimi babake, huyu ni mamake. Tunaomba tu umuulize babake ni nani ama mamake ni nani.
Waziri, siku hizi ndio umekuwa na tabia hiyo. Hivi katika malezi yote ambayo umepatiwa, makuzi yote ambayo wewe umekuwa nayo mpaka kufikia umri kama huo, unasadiki kweli kuzungumza kwamba hawa sio wazazi wako? Wewe umezaliwa au umeshuka? Au siku hizi unavuta bangi? Utakuwa unatumia migundi gundi ile. Maana sio yule ambaye waziri mimi nayemfahamu.
Jamani, hamna mtoto nimepata nayo shida kama huyu. Wale mtoto naye alikuwa mtundu. Eh? Leo huyu anadiriki kwamba mimi sio mama yake, huyu sio baba yake. Hivi ana akili huyu mtoto huyu? Nashindwa hata kumuelewa.
Baba, yani afadhali ya wewe hatujapata nayo shida kama huyu mtoto huyu. Umeona? Tangia hata vile wewe bado haujarudi, tukimwita mimi na mamake tuseme naye, akitusikia kauli yetu tu basi ananyanyuka anaondoka. Ndugu wangu, baba, ni mpo wawili na si ndio tayari umri ushaondoka. Tunaondoka, kazi ya kwako wewe, umwangalie mdogo wako.
Ujue mimi mwenyewe nashangaa, mazungumzo hayajaisha. Hivi kweli mtu upo hapa na wazazi wako, mazungumzo hayajaisha, unaamua kunyanyuka na kuingia ndani. Tafsiri yake ni nini? Si dharau hizo? Hivi ndio hivi kweli wazazi wangu mlivyokuwa mnaishi naye? Sasa mimi niwaambie kitu kimoja wazazi wangu. Hili swala tulipeni muda kidogo.
Nimekuelewa baba.
Ah, tunakusikiza wewe.
Na imani. Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu Almasi, hujambo eh?
Sijambo. Nilikuwa naelekea kwako lakini si mbaya pia nimekutana na wewe.
Na.
Mdogo, mimi tangu niko safari nimepata taarifa nyingi sana za waziri. Lakini ba mdogo, kitu ambacho kimenishangaza mimi, nashangaa wewe ba mdogo upo lakini umeshindwa kufanya maamuzi yoyote yale.
Mwanangu Almasi, yaani huyu waziri mwenyewe ana mashaka na mimi.
Anakudharau.
Ana mashaka na mimi.
Ba mdogo, umeshindwa kutumia plan A, basi tumia hata plan B. Hivi kweli waziri anaumiza nyie vichwa?
Kwanza nashukuru mwanangu umekuja na swala hilo unisaidie.
Sasa mimi nataka nifanye maamuzi yangu, sababu naona nyinyi mmeshindwa.
Sawa.
Sitaki lawama.
Sawa.
Nazungumza tena, sitaki lawama yoyote kwenye familia.
Sawa mwanangu.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nikae kwa kijiweni.
Basi sawa, tuongozane, mimi utaniacha nyumbani.
Sawa.
Sawa. Humu ndani umeme ukikatika hakufai kabisa.
Sasa ina maana TANESCO au mimi umeisha?
TANESCO mama.
Kwa hiyo umeshindwa hata kuvumilia?
Tena hapo nyewe nilikuwa nimekaa naangalia tamthilia ya Omar Clayton inaitwa Ndoano. Basi wamenikatisha uondo wote. Mama, hivi haya matatizo ambayo waziri anayo imesababishwa na nini?
Waziri bwana, ilikuwa siku moja kaja na rafiki yake.
Mzee Hilali. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam kijana.
Ndio. Vipi hali yako?
Nashukuru Mungu.
Naendeleaje?
Heri wa afya. Sema nini? Yule rafiki yako mnaongeaga nini?
Hatuongeagi kitu mzee.
Akakuta nimemwekea babake chakula. Akalazimisha akachukua akala na mwenzie. Tangu siku hiyo ndio chanzo kilivyoanzia. Sasa nilimkataza asile. Tatizo lilivyoanzia ndo hapo siku hiyo.
Kuna tatizo kubwa sana baina yetu sisi, mimi na mamake na yeye. Anatuambia yeye kama yeye si hatujui, kama sio wazazi wake. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu ukae chini uongee naye.
Sawa sawa. Huyu rafiki yake anaitwa
Shedafu.
Shedafu. Nishamjua. He. Sasa nafikiri hapo mama, mimi nitamtafuta huyu Shedafu ili nizungumze naye vizuri, kwa sababu yeye ndio rafiki yake mkubwa sana, wapo wote karibu muda mwingi.
Ndio.
Nafikiri yeye anaweza akanieleza tatizo ni nini, kwa sababu yeye rafiki yake anaweza kawa anajua amekumbwa na jambo gani. Mimi nafikiri mama, hata nyie wakati mpo na wazazi wenu, sidhani kama eti ukikuta chakula baba yako amefunikiwa, mama ulikopo eti unaenda pale unafunua.
Utaanzia wapi? Lakini nyinyi watoto wa sasa hivi wabishi, sijui mkoje.
Hamna shida, hilo nitalifanyia kazi mzee.
Lakini anatuchanganya akili. Sisi ndio wazazi wake, alafu anatukataa. Mpaka sisi tuka tunasema huyu na mwenzake wanaongeaga nini? Haya.
Haya mzee.
Haya kijana wangu.
Basi mimi nitazungumza naye mama, alafu atakachonieleza pia nitakufahamisha. Nikusaidie basi kusuuza vyombo.
Leo ungetaka vyombo hivi unisaidie. Asubuhi ungeamka ungenisaidia vyombo.
Naona muda mwingi umekaa hapo nje. Utamaliza leo kweli?
Namaliza sasa hivi, nenda kapumzika. Alafu umeme umerudi. Taa washa ile.
I see. Basi mimi ngoja nikamalizie tamthilia yangu.
Haya, napenda tamthilia wewe.
Nina mazungumzo machache sana na wewe.
Sasa
Huyu ndugu yangu amebadilika sana. Amekuwa tofauti na vile mwanzo alivyokuwa.
Huyu jamaa imekuwaje kwani bwana? Sasa hebu nieleweshe vizuri hapo.
Tabia zake zimekuwa sio, hazipendezi. Na si mimi tu, mpaka familia yake yenyewe inashangaa na kujiuliza katika hili. Sasa nikasema wewe ndio rafiki yake wa karibu, muda wote upo naye, huenda unafahamu kila kitu.
Kiukweli sijui chochote. Juzi alikuja hapa Maana siku mbili hizi hatujaonana, lakini juzi alikuja. Kuna story tulikuwa tunaongea, lakini ni za kawaida tu, ni za kwake yeye mwenyewe binafsi. Yaani ni za kibinafsi tu sisi vijana basi.
Kwa hiyo hata wewe haufahamu chochote.
Sijui chochote.
Anafahamu nani? Sasa wewe rafiki yake wa karibu muda wote mpo wote na ufahamu chochote, nani anafahamu? Unanificha? Ha?
Hapana basi, sikufichi, mimi sikufichi. Ila kiukweli sielewi chochote basi.
Sawa. Sasa Shedafa, nisikilize kwa makini sana. Lolote litakalokuja kutokea unahusika. Usishtuke, nimekwambia kabisa. Tusije tukalaumiana hapo mbeleni. Si utaki kuzungumza hapa? Utakuja kuzungumza baadaye. Lakini tusilaumiane. Jua hivyo, tusilaumiane. Lolote litakuja kutokea utahusika. Shedafa, nimekwambia kabisa. Sitaki lawama. Utahusika. Jichekeshe.
Tiana majanga tu.
Hivi familia yenu ina matatizo gani?
Mwanangu, naona kama nimezaliwa jangwani.
Kwa nini unasema hivyo?
Basi ni mara kumi. Mara kumi ningezaliwa hata porini basi. Sababu ningepata faida hata kula mboga mboga, mchicha, hata nyasi ningekula, lakini sio jangwani mwanangu.
Unajua unavyozungumza hivyo unakosea. Ile ni familia yako, tambua.
Kuna vitu ambavyo hauvijui ambao ni siri ya ndani, siwezi kueleza. Wewe ni kama rafiki yangu. Japokuwa baba yako na baba yangu ni ndugu, lakini sisi watoto kuna shida ambao hata mwenyewe ukijua utasema kama nilivyo mimi. Sikufichi.
Sasa hizi.
Salama.
Samahani, naomba unipishe nizungumze naye.
Bro, tuongelee hata nyumbani basi. Kwani mpaka huku tuongelee huku?
Waziri. Tunaonana wakati mwingine.
Waziri,
Naam.
hivi umekumbwa na jambo gani? Hivi waziri, kweli wewe ni wa kuzungumza kwamba wale sio wazazi wako? Eh? Umezaliwa na nani wewe? Umezaliwa au umeanguka kama embe dodo? Waziri, siku hizi unavuta bange au unakula ugoro? Eh? Usijione wewe mrefu mimi mfupi ukajiona umekuwa.
Kaka, ukipenda kujua kweli, nenda kamuulize mama. Kwanza hata wewe na mashaka na wewe sio ndugu yangu.
Waziri, unazungumza mimi sio ndugu yako? Yaani waziri umefikia hatua hiyo, si ndio? Eh? Waziri umefikia hatua hiyo. Kwa hiyo waziri wewe unajiona umekuwa au urefu wako ulikopo nao ndio unakudanganya? Waziri, kuwa makini sana. Utakuja kupata laana waziri. Utakuja kuokota makopo waziri.
Mbona kama wanizingua tu.
Waziri. Waziri? See.
Namwonea huruma sana. Huyu atakuja kupata matatizo.